Tuko na mzee wetu Thomas Ngawaiya. Mheshimiwa Thomas Ngawaiya alishawahi kuwa mbunge wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na sasa hivi ana asasi yake ambayo inashughulika na masuala ya utawala bora na maendeleo Tanzania. Na ukishaona utawala bora, maendeleo yanakuja automatic. Maendeleo yaweze yakaja kama hakuna utawala bora.
Mm.
Na hii ndio kitu ambayo inapambaniwa kimataifa, yani duniani kote wanaendelea kuchagiza masuala mazima ya utawala bora. Sasa leo hii ni miaka 23 toka Mungu alipomtwaa hayati baba wa taifa Julius Kambarage Nyerere, ambaye yeye alikuwa na maono na taifa la Tanzania kwa ujumla wake.
Mhm.
Na wakati ule nakumbuka Mheshimiwa Thomas Ngawaiya alikuwa na yeye ni mdogo mdogo, lakini kuna wakati fulani hivi alipata kufanya kazi pamoja na yeye.
Mm.
Yes. Kwa hiyo tumemuita kwa sababu ya kwanza anachoendelea kukipambania kwenye taifa letu la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, yeye kama Ngawaiya sasa masuala ya utawala bora na maendeleo, kuja kutoa, siwezi kusema tathmini yake au yeye anachokiona tukilinganisha na maono ya baba wa taifa yalivyokuwa.
Mm. Naam.
Yeye anaona kama tunakwenda sawa ama kuna mahali kidogo kamba imelegezwa, kwa hiyo atoe ushauri wake kutokana kwa viongozi walioko kwenye nafasi ya kutuongoza sisi wa Tanzania, kuanzia Mheshimiwa Rais mpaka huyu mwenyekiti wa kitongoji au mwenyekiti wa serikali za mtaa au mjumbe wa nyumba kumi kumi.
Mhm.
Hilo tu ndilo tulomuitia mzee wetu, kwamba hii siku hii miaka 23 tunapomkumbuka hayati baba wa taifa na yote aliyoyafanya, alivyochagiza uzalendo, alivyokuwa anakataa mambo ya ukabila, alivyokuwa anakataa mambo ya udini.
Sawa sawa.
Mheshimiwa Thomas Ngawaiya atupe tathmini ya kile kinachoendelea kwenye taifa letu tukilinganisha na maono wa baba wa taifa, ili tuje tukatoka kwenye mstari, tubaki mule mule. Karibu sana Mheshimiwa Thomas Ngawaiya.
Asante sana.
Ndio. Kwanza mimi nakupenda, you are always smart. Hivi unajua you are always smart. Na ukija hapa mzee ni mwendo wa suti tu. Kweli vijana wa zamani mlilelewa kwenye maadili. Sijawahi hata siku moja kukuona umevaa jinsi mzee
Yeah, ndio.
Au t-shirt.
au t-shirt. Sija ukija hapa skuna inawaka moka.
Nywele yenyewe umeiona nywele?
Hatari. Nywele safi. Na mzee hana mvi nyingi, maskini wa mvi.
Mm.
Kwa hiyo hana mvi au unaweka piko kichwani mzee.
Ndio.
Unabadilisha rangi ya nywele.
Yeah.
Karibu sana.
Okay, nashukuru sana East African Radio.
Ndio. Radio. Ndio.
Kwa kweli leo ni sikukuu ya kukumbuka kifo cha Mwalimu miaka 23, na sisi kama asasi ya utawala bora tumefurahi kuja katika redio hii na kusisitiza machache ambayo Watanzania watayaona na wataendelea kuyaenzi.
Ndio.
Kazi kubwa kwetu sisi Watanzania ni kumwenzi huyu baba kwa yale aliyokuwa ameyatenda na kuchukua yale mazuri kuzidi kuyaendeleza kwa faida ya taifa hili.
Ndio. Sawa sawa.
Kwanza kabisa niseme tu kwamba yale Mwalimu aliyowekea msingi, yale aliyosisitizia, zile tunu alizosisitiza Mwalimu kwamba afya ni kitu bora, bila afya huwezi kufanya kazi,
Mm.
Ndio.
na kama huwezi kufanya kazi maanake huna maendeleo.
Ndio.
Pia Mwalimu alisisitizia mambo ya utawala bora akisema kwamba rushwa ni mwiko, msiwe mnalangua rushwa na nini.
Ndio.
Mm.
Lakini pia alisema kuhusu mambo ya maradhi. Kuna wakati wake tulipata dawa bure, elimu bure.
Ndio.
Sasa kwa kweli tunaangalia, je, wakati ule akiwepo Mwalimu na mawazo yake ya maendeleo katika Tanzania, je, yanafuatiliwa mpaka sasa hivi?
Ndio.
Mm.
Niseme tu kwamba mengi yamechukuliwa hatua, mengi yamechukuliwa hatua.
Na natamani tukisema mengi angalau tutolee mfano wa moja ili msikilizaji aweze kupata picha.
Nitatoa mfano, nimesema mengi yamechukuliwa hatua.
Ndio. Ndio.
Kwa mfano, wazo la bwawa la umeme
Ndio.
Wazo la bwawa la umeme ili Stiegler's Gorge ambayo inaitwa bwawa la Nyerere sasa hivi, wazo lilikuwa la kwake, japo limekuja kutekelezwa na Magufuli, lakini wazo lilianzia kwake.
Mm. Ndio, ndio. Mm.
Na ule umeme ni umeme ambao tukiupata tutauza mpaka East Africa kote, tutauzia umeme utakuwa ni mwingi
Sawa sawa. Sawa sawa.
Ndio.
kupitia mto Rufiji. Lakini wazo la kuhamia Dodoma
Mm.
yalitokana na Mwalimu. Alijua kwamba Dodoma ni katikati ya nchi na tunaweza tukafanya vizuri zaidi kuliko kung'ang'ania Dar es Salaam.
Mm. Mhm.
Mm.
Na kuna nchi nyingine imefanya hivyo hivyo. Kwa mfano Egypt, mji mkuu ulikuwa Alexandria ambayo uko bandarini kule
Mm. Mm.
Ndio.
kama vile Dar es Salaam, lakini wamehamia pale Egypt, na sisi sasa tumehamia Dodoma.
Mm.
Tumefuata mawazo yale ya Mwalimu na tumeyatenda. Hayo ni maendeleo.
Mm.
Na kubwa zaidi kilichokuwa kinapiganiwa, alichokuwa anakipigania ni utawala binafsi kwanza, yani tujitawale sisi wenyewe, sio tutawaliwe.
Mm. Bora. Mm. Mm.
Ndio.
Lakini na maendeleo, tuwe na maendeleo Watanzania, tuwe na maendeleo, tuwe na vitu vyetu wenyewe, vyakula vyetu wenyewe, tulime wenyewe, tutengeneze viwanda vyetu wenyewe, Tuweze kujisimamia, tuweze
Mhm.
Mm.
kujisimamia. Sasa hayo kwa kweli nimeona kama yamefanyika mengi, yamefanyika.
Ndio.
Mm.
Kama yako machache ambayo hayafuatiliwi, kwa sababu Mwalimu mwenyewe alivyong'atuka
Mm.
hakung'atuka akaenda kulala, aling'atuka akawa anafuatilia hawa marais walio awamu ya pili, awamu, je, wanafanya vizuri?
Mm.
Ndio.
Alikuwa hachoki kuingilia kati kama akiona jambo limekwenda limeyumba. Ndio maana unaona yale mambo aliyokuwa ameyapanga mpaka sasa hivi yanakuwa kwenye mstari.
Mm.
Mm.
Hakuchoka, hakuogopa kusimama kwenye jukwaa na kusema rais huyu anatakiwa badilike. Aliyefanya.
Ndio.
Na mambo haya yakafanyika na nchi ikaenda vizuri mpaka tunapokuwa hapa sasa hivi. Kwa hiyo kwa sisi wa Tanzania, jinsi ambavyo alipigania uhuru, uzalendo, akaacha kazi yake ya ualimu, akafanya kazi ya Watanzania kwa kujitolea. Sasa sisi na sisi tunatakiwa tufanye hivyo.
Mm.
Na aliwahi kusema Mwalimu,
Mhm.
tuwe na utamaduni. Anayedharau utamaduni wa kwao ni mtumwa, alitamka.
Sawa sawa. Mm.
Sasa na sisi hayo tunasisitiza yafuatiliwe, yaendelee.
Mm. Mm. Mm.
Lakini unaona hii elimu bure sasa hivi kuna sheria kabisa, ukikamatwa hujapeleka mtoto shule na wewe unapata adhabu.
Mm. Sawa sawa.
Ndio.
Sasa hivi kama ukienda mahali pote unaona watoto ukijani utupu, uniform zile nini, wanapendeza watoto.
Mm. Ni kweli.
Mm.
Wanapendeza watoto kwa sababu wanachukua ile misingi ya Mwalimu kwamba lazima elimu, watoto wote wasome, Watanzania tusome, tutoke kwenye matatizo, ujinga, ili tuweze kupata maendeleo vizuri.
Mm. Ujinga. Mm.
Kuna mambo ya madini yetu.
Sasa hapo kwenye mambo ya madini yetu, tutakaporejea baada ya matangazo tutaendelea kuanzia hapo.
Thomas Ngawaiya, mbunge mstaafu wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, tuko naye hapa. Yes, sasa hivi anashughulika sana na masuala ya utawala bora na masuala ya maendeleo Tanzania. Hajataka kukaa hivi hivi, anasema kile alichokipata kwenye uzoefu kwenye masuala ya uongozi, kwa sababu bila maendeleo hawezi kupatikana bila kuwa na kiongozi.
Mm. Ni kweli.
Kwa hiyo anaendelea kufanya kazi hiyo, kuendelea kuhamasisha masuala ya utawala bora ili tuweze kupata maendeleo Tanzania.
Mm-hmm. Sasa wakati tunakwenda mapumziko pale alisema kwamba ilikuwa ni madini eh?
Kwa hiyo
Madini.
Yes. Ehe, sasa tusikie hapo kuhusiana na madini yetu.
Tuseme Mwalimu
Mm.
alikataza watu wasichimbe madini.
Alikataza.
Alikataza kwa wakati ule.
Okay.
Akasema mkasome kwanza.
Ndio.
Mkishaelewa, kwa sababu mkiwaruhusu sasa hivi hawa ambao tayari ni wasomi ambao wanataka kuchimba madini haya alafu wakafaidishe katika nchi zao, sisi tutabaki maskini.
Mm. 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 Sawa sawa.
Na kweli hatukuchimba, lakini sasa hivi tunachimba.
Mm.
Tunachimba kwa nidhamu.
Ndio.
Mm.
Tunachimba kwa nidhamu ile ile. Tuna wasomi wetu sasa, tumetengeneza viwanda vyetu.
Naam.
Magufuli hii awamu ya tano alifanya vizuri mpaka ameweka fensi kule Mererani.
Ya tano. Mm. Yes.
Kwa hiyo ina maana kwamba amezingatia yale Mwalimu aliyokuwa amependekeza kwamba hii mali yetu, utajiri wetu huu uwe ni wa kwetu, usiwe ni wa watu wengine.
Ni kweli. Mm. Sawa sawa. Ni kweli kabisa.
Kwa hiyo sasa hivi tuna Tanzania inakuwa tajiri, tunakuwa na mali sasa. Hebu ona bomba la mafuta kutoka
Huku Uganda mpaka
huko Uganda
Mm.
Tanga.
kupitia mpaka Tanga, ni uchumi mkubwa sana inatuletea.
Yes. Kabisa, kabisa.
Lakini Samia naye kaingiza bomba la gesi kutoka Mtwara, Mombasa mpaka Nairobi.
Yes. Yes. Naam. Naam.
Kwa hiyo ule ushirika, ule umoja wa Afrika unafanyika kwa vitendo sasa.
Mm. Mhm. Ndio.
Mm.
Kama tunachukua bomba Uganda
Mm.
Mm.
linapitia Tanzania, alafu linatuletea uchumi,
Mm. Yes. Linakwenda, yeah.
Mm.
alafu tunatoa bomba Tanzania Mtwara linakwenda Mombasa mpaka Nairobi,
Mm.
Ndio.
automatic umoja umeshakuwa automatic.
Mm. Mm.
Ni kweli kabisa.
Hapo tumeshakuwa umoja tayari bila
Mm.
Mhm.
hata kuhitaji mtu yoyote, lakini kwa sababu ya zile resources ambazo tunazo, mali tuliyokuwa nayo
Mm. Ndio.
Mm.
inatufanya sasa kuonekana kwamba tunaungana.
Mhm.
Mwalimu alishayaona hayo. Mwalimu alishayaona hayo, ndo akasema jamani, sisi ni wamoja.
Sawa sawa.
Sawa sawa.
Sisi hata tukiwe hii mipaka walioweka wazungu walituwekea mipaka, lakini sisi Kenya, Uganda, Tanzania ni watu wamoja tu. Yeye Mwalimu alishayaona.
Mm.
Mm.
Sasa huo umoja unakuja kwa vitendo kwa sasa hivi.
Ndio.
Sawa sawa, sawa sawa.
Na kusema kweli kama alivyosema rais wetu Magufuli kwamba nchi hii ni tajiri, na Nyerere pia alikuwa anasema nchi hii ni tajiri, ila tuna umaskini kwa kutouelewa.
Mm. Ni kweli.
Kwa hiyo tusome ili tuweze kuelewa, tuweze kutumia utajiri huu,
Mm. Sawa sawa.
Mm.
na tumefanya hivyo. Kwa sasa tunakwenda vizuri.
Sawa, ni dakia hapo hapo mzee wetu Ngawaiya kwamba kwa sasa tunakwenda vizuri.
Sasa hiyo naomba iwe kwenye kumalizia.
Okay, good.
Mm. Yaani hicho unachomwambia wewe iwe
Ah, okay. Na ulikamata hilo faili nikadhani tupishe kwanza mambo huko mitamboni alafu ya kwa kumalizia.
a a. Yaani hicho unachomwambia iwe kwenye kumalizia.
Sawa sawa, sawa sawa.
Mm.
Wapi patiliwe mkazo zaidi kwa kumalizia, kwa jinsi unavyoona mambo yanaendeshwa sasa hivi awamu ya 6 yuko mama madarakani, unadhani wapi atirie mkazo zaidi?
Mama anatakiwa ajitahidi sana kuangalia watu ambao wanataka kujipenyeza kwenye mambo ya rushwa,
Mm.
haya mambo ya usalama wa taifa, basi wawe vizuri
Mm. Ndio.
ili amani iendelee kuwepo. Wewe unasikia mpaka panyarodi wanakuja,
Mm.
Mm.
ni kutokana na watu kuona kwamba kuna kumepungua mahali fulani.
Ndio.
Mm.
Hebu fikiria sasa hivi panyarodi hamna. Kwa sababu nini?
Mm.
Kumbe ni kitu kilikuwa kinawezekana.
Kinawezekana kudhibitiwa.
Mm, mm, mm.
Kwa hiyo ile amani ambayo tulikuwa tunalilia, mi naona vyombo vinavyohusu na utunzaji wa amani basi vizingatie hiyo, kwa sababu ni maagizo ya Mwalimu toka akiwa rais wetu.
Mm. Sawa sawa.
Asante sana.
Mhm.
Mm.
Sisi tukushukuru sana Mzee Thomas Ngawaiya, ama hakika umezungumza vema na tunaamini viongozi wetu ni wasikivu kwenye yale ambayo umesema kwamba watie mkazo, basi watakwenda kulifanyia kazi, na tukutakie pia kila la heri kwenye taasisi ambayo unaisimamia, mambo yaendelee kuwa mazuri.
Mm.
Tunaamini mnatengeneza viongozi bora wajao.
Nashukuru sana kutoa haya niliyotoa ya moyoni, ambayo tayari nafikiri wametusikia
Mm.
Naam.
Ndio.
kupitia redio hii, na naamini kwamba wataendelea kusisitiza mambo ya usalama wa taifa hili, tuendelee kuwa na amani kama alivyotuachia baba wa taifa.
Ndio. Mm. Asante sana.
Sawa sawa.